Yes, mtazamaji, hii ni NY TV tunaripoti kutoka Arusha, wilaya ya Monduli. Nyuma yangu ni maandamano ya sherehe ya kumpongeza mchungaji na mtumishi wa Mungu kanisa la TAG GCC lililoko wilaya hii ya Monduli, Mchungaji Joseph Mollel ambaye alitunikiwa shahada ya heshima ya udaktari pale Chuo Kikuu Dodoma tarehe 27 ya mwezi wa 11, na hapa leo taasisi moja kutoka Marekani wameweza kuandaa hafla fupi ya kuweza kumpongeza kwa ajili ya kutambua huduma au kile ambacho amekifanya katika huduma yake, na hivyo leo wameweza kumwandalia tafrija hii fupi ya kumpongeza ili pia washirika na watu wa huku waweze baraka hizi na kuweza kuungana naye katika kumshukuru Mungu katika jambo hili la heshima ambalo Mungu amemtunukia. Sherehe hizi, mtazamaji, ziko na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Monduli, yeye ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hizi za kumpongeza mtumishi wa Mungu Mchungaji David Joseph Mollel. Hii ni NY TV mtazamaji, ungana nasi katika sherehe hizi ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea katika kanisa hili la TAG GCC kutoka hapa wilaya ya Monduli. Yes, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia ni maandamano kufika katika kanisa hili Center. Maandamano haya sasa ndo yamefika kabisa katika kanisa hili la Glory Christian Center kwa ajili ya sherehe hizi za kumpongeza mtumishi wa Mungu Mchungaji David Mollel ambaye aliweza kutunikiwa shahada ya heshima ya udaktari kule katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Mtazamaji, kama ambavyo naona sasa sherehe, maandamano hayo yanaingia hapa sasa kanisani kwa ajili ya kuanza rasmi sherehe hizi za kumpongeza mchungaji na mtumishi wa Mungu baada ya taasisi hii kutoka Marekani kuweza kutambua mchango wake katika utumishi wake na kuona si vema tu kukaa bali kuweza kumtunuku kuweza kumwandalia sherehe hii ya kuweza kumpongeza. Ni kanisa la Glory Christian Center JCC, kanisa ambalo anachunga mtumishi wa Mungu na mchungaji David Joseph Mollel. Mtazamaji, hii ni NY TV kwa kufikishia taarifa hizi na matangazo haya kutoka hapa kutoka mkoa huu wa Arusha, wilaya hii ya Monduli. Ona tayari amekwisha kufika eneo la kanisa. Mtumishi wa Mungu huyu mchungaji David Joseph Mollel akiwa na uso wa furaha kumtukuza Mungu jambo hili ambalo Mungu ametendea. Ungana nasi mtazamaji ili kuhakikisha unalipatia tukio hili vizuri kabisa kupitia chaneli yetu ya NY TV.
Watapata waangalizi, kuna mbunge wetu mstaafu na viongozi wengine, na tutaendelea wageni waalikwa kuingia ndani ya ukumbi. Kamati ya itifaki naiomba humu ndani iendelee kutusaidia kuwapanga watu. Kamati ya itifaki popote ilipo, kamati ya mapokezi na itifaki iendelee kuwapanga watu. Asante, asante wageni waalikwa, tusiketi, naomba tusimame. Wageni waalikwa tusimame. Kama mgeni rasmi hajaketi, sisi hatupasi kuketi. Asante sana. Kamati ya itifaki na mapokezi, tuendelee kuwapanga watu. Kamati ya maandalizi, kamati ile ya mapokezi na itifaki, tuendelee kuwapanga watu. Asante sana. Asante sana, tuendelee kuingia ukumbini. Kamati ya maandalizi iendelee kuwapanga watu. Kamati, asante, tuendelee kuchukua nafasi zetu. Asante. Wakati tunachukua nafasi zetu, ninakushukuru sana kwa kuungana na sisi katika maandamano. Wakati tumesimama, ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe, katibu mkuu mstaafu na mjumbe wa bodi ya wadhamini wa TAG Profesa Solomon Mwagisa, wawakilishi na viongozi kutoka HHWBC, ndugu viongozi wengine wa dini na serikali mliojumuika nasi leo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi tunukiwa Askofu Mchungaji David Joseph Mollel, ndugu waandishi wa habari, ndugu washirika wa kanisa na wananchi kwa ujumla, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukiwa tumesimama hivyo hivyo, nimkaribishe sasa katibu wa jimbo la kanisa la TAG Arusha Kati, Mchungaji Joseph Moto, ili afungue kwa maombi.
Tunakushukuru siku hii ya leo, siku ambayo mwenyewe umepanga kwa ajili ya sherehe nzuri ya mtumishi wako askofu wetu. Mungu tunakushukuru. Tumeenda kwenye maandamano, tumerudi salama. Sasa tunapoendelea na shughuli yetu hii ya sherehe ya kufurahi, ya kushangilia kwa ajili ya mtumishi wako kumpaka mafuta na kumwinua kiwango kingine, tunasema asante e Jehova. Tunaita uwepo wako na nguvu zako, wingu lako la mbingu liweze kutanda mahali hapa. Tunapoanza sherehe hii mpaka tunapomaliza, tuone uweza wako na nguvu zako, na tunakwenda kinyume na kila utaratibu wa adui ambaye anasimama kinyume na sherehe hii, tunainyamazisha kimya katika jina la Yesu. Baba, tunakuita mahali hapa, Roho wako Mtakatifu na neema yako itawale mahali hapa. Sherehe hii yote tunaiweka mikononi mwako, maana yote yatafanyika kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi tuliopo katikati yetu, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima ni kuombeni tuketi.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyetupa siku ya leo. Na jambo la pili, tunafurahi sana kuona wote mliohudhuria hafla yetu ya siku ya leo. Na jambo la tatu, tunamshukuru Mungu mkuu wa wilaya ya Monduli kwamba yuko pamoja nasi, hata kama hatumuoni kwa sura, amemtuma mtu mkubwa kuja kwa niaba yake. Wanaposimama hapa muone mkuu wa wilaya ya Monduli kwamba ndio mgeni rasmi. Kwa heshima kubwa ninapokwenda kumkaribisha, naomba tusimame. Karibu mgeni rasmi mkuu wa wilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, maprofesa kwa maana ya viongozi wakuu, mtunukiwa wetu mtarajiwa, viongozi, mabibi na mabwana, nijitambulishe kabla sijatangaza rasmi au kufungua rasmi. Naitwa Robert Siantemi, ni katibu tawala wa wilaya Monduli, lakini nimepewa heshima ya kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe ambaye amepata udhuru na ana majukumu mengine ya kitaifa. Mmepokea salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya?
Makofi mengi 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 mengi.
Basi kazi niliyopewa ni kutangaza rasmi kwamba tunafungua mahafali haya au sherehe hizi za mpendwa wetu David Mollel, askofu wetu, za kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari. Nafungua rasmi zoezi hili na Mungu awabariki.
Makofi mengi mengi mengi. Tunashukuru sana mgeni rasmi. Tafadhali makofi mengi na vigelegele vingi. Twaweza kuketi kwa sasa. Asanteni sana.